Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tena mtumishi wa Mungu, nichukue nafasi hii kukusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ninambariki sana Mungu aliyetupa siku ya 11 katika siku 22 tulizo nazo katika maombi ya kuatamia ndoto zako. Ninajua ya kwamba Mungu ameweka ndoto kubwa na nyingi ndani yako, na tunatamani kila ndoto ipate kutimia, isife hata moja. Ndoto zako zote ni maombi yangu zitimie katika jina la Yesu Kristo. Mungu ametupa kuatamia maono yetu kama vile kuku anavyoatamia mayai yake ama vifaranga vyake, na tunaamini ya kwamba kama vile kuku anavyoona matokeo ya kile anachoatamia, ni maombi yangu katika jina la Yesu Kristo, na wewe kila ndoto na maono yaliyoko ndani yako uone yakitimia katika jina la Yesu. Tuko kwenye maombi mpendwa. Natamani Mungu aweke mzigo wa kuomba ndani yako. Natamani Mungu akupe eneo la kutulia na kukaa na kumwambia Bwana, ninatamani nikuone. Tenga madhabahu yako. Yawezekana uko nyumbani, unaweza ukatoka ukaenda mlimani, unaweza ukatoka ukakaa mahali kwa faragha, au ukachagua kwenye nyumba yako mahali ambapo utakaa na kuanza kuomba na kusemezana na Mungu juu ya ndoto yako. Na mimi naamini ndoto inaenda kutimia. Yesu Kristo alikuwa na ndoto. Yesu Kristo alikuwa na maono. Alikuwa anatoka na anakwenda mahali pasipokuwa na watu na anaomba. Alikuwa anakwenda Getsemane, anaomba pale. Kulikuwa na jiwe, anainama, anamwambia Mungu jambo, na utaona katika kila hatua ya Yesu alifanikiwa. Kwa kuwa ndani yako unaye Yesu, ninajua kila ulicho nacho kinakwenda kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Natamani nikuombee na nikuletee ujumbe ambao utaendelea kuatamia ndoto na maono ulionayo. Cha msingi mwambie Bwana, kila ndoto, kila maono nilio nayo, Mungu unipe kwamba hayo maono yawe halisi, niyaone kwa macho ya damu na nyama. Muujiza wangu utoke katika ulimwengu wa roho uje kwenye maisha yangu, nione kama nina ndoto za kuwa fulani, nione kabisa ya kwamba nimekaa kwenye hicho kiti cha utawala na Mungu anakufanya kama alivyofanya kwa Yusufu. Naomba nikuombee. Mungu asante, Roho Mtakatifu asante kwa ajili ya mtumishi huyu anayenitazama sasa. Ninaomba nguvu zako na uweza wako uwe kwake. Neno hili ambalo anakwenda kulipokea lisiwe neno la kawaida, lakini likawe ni neno la nguvu na la uweza kwa ajili ya kukomboa na kuokoa maisha yake. Amen. Mpendwa mtumishi wa Mungu, naomba nikwambie kitu cha namna hii. Mungu huyu tunayemtumikia, Mungu huyu ambaye tunamsema saa hii, ni Mungu ambaye ameahidi kuwa ndoto zako zote zitatimia. Mungu ameahidi kwamba kila ndoto ulio nayo, kila mpango ulio nao unakwenda kutimia. Amini hivyo katika jina la Yesu Kristo. Natamka na kiri ya kwamba kila mpango nilio nao unakwenda kutimia katika jina la Yesu Kristo. Kitabu kile cha Isaya 65 mstari wa kwanza mpaka ule wa 24 anasema, nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mzabibu na kula matunda yake. Mstari wa 22, hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine, maana kama zilivyo siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, nao wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja nao. Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia.
Ona jinsi ambavyo Mungu ameahidi baraka ya kwamba ndoto yako itatimia. Anasema nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake. Ni mtu mwenye wazo la kujenga. Anasema utajenga na kukaa. Wapendwa, kuna watu nazungumza leo hawako duniani, walianza hawakumaliza, walikufa, waliondoka, wakaacha nyumba zimesimama. Nyingine waliacha tu msingi, nyingine wakaacha zimekamilika, wanataka kuhamia wakaondoka, hawakuweza kukaa, hawakuweza kuishi hata siku moja. Wengine walikamilisha kabisa, waliponyanyuka tu wanakwenda kwa ajili ya nyumba zao, wakapata ajali wakafa. Wengine wakapotelea angani, wengine wakapotelea nje ya nchi, wengine wakafa kabisa kwa magonjwa, wakaacha mali zao, watu wengine wakimiliki na kutawala. Neno linasema leo ya kwamba watajenga na kukaa. Lile neno watajenga na kukaa, manake si kwamba ni nyumba tu ya kuishi. Utajenga kampuni na utakaa kwenye hiyo kampuni. Utajenga nyumba ya biashara na utakaa kwenye hiyo nyumba. Manake unakwenda kujenga vitu ambavyo utavimiliki na kutawala. Kuna maumivu mazito na majeraha pale ambapo unafanya vitu lakini hupewi neema ya kuvila, hupewi neema ya kuvitumia. Sikiliza mpendwa, tunakwenda kuomba ya kwamba ahadi ya Bwana ikatimie kwako katika jina la Yesu Kristo. Msimu huu wa mwezi wa 7, kwamba fanya jambo na jambo litokee. Na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, na kuombea mteule kwamba kila utakachokifanya kiwe kwa damu ya Yesu Kristo. Anasema hawatajenga akakaa mtu mwingine, manake huendi kumilikiwa. Kuna watu ambao wamefanya vitu vikubwa tena vya nguvu, lakini wamekuja watu wengine ndio wameanza kumiliki, ndio wametawala, ndio wamekaa, ndio wamekula vya kwako. Wengine wamechukua fedha yako, wengine wamechukua kibali chako, wengine wanasafiria nyota yako. Kwa nini? Kwa sababu tu ile ndoto yako adui ameivamia na akaichukua. Lakini anasema hawatajenga akakaa mtu mwingine, hawatapanda akala mtu mwingine. Anasema maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, nao wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Nini nachotaka kutamka hapa? Uko ufunuo mkubwa. Anaposema unakwenda kuifurahia hiyo kazi yako kwa muda wa miaka mingi, kwa muda wa siku nyingi, manake hiyo ndoto utakwenda kuifurahia. Manake kama ni siku nyingi, hakuna roho ya mauti. Na mimi nakutangazia kwa jina la Yesu Kristo, kila mauti inayonyemelea ndoto yako kwa jina la Yesu Kristo ninaibatilisha, haitasimama. Haitasimama kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho inayofuatilia ndoto yako, hiyo mauti haitakaa, haitasimama kwa jina la Yesu Kristo. Bwana atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Anasema muda wa siku nyingi. Anasema mstari wa 23, hawatajitaabisha kwa kazi bure na hawatazaa kwa tabu. Kwa nini? Msaada wetu ni katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mpendwa, Mungu akiwa upande wako, Mungu akilinda ndoto yako, hutapungukiwa na kitu. Anasema kwa sababu hao wamebarikiwa na wazao wao wamebarikiwa na watoto wao pamoja nao. Kwa hiyo si kwamba unaenda kubarikiwa peke yako na watoto wako wanaenda kubarikiwa. Maandiko yananiambia mzazi mzuri ni yule anayeacha urithi kwa wana na wana wa wanawe kabisa. Kwa hiyo kuna vitu unatakiwa ufanye, lakini kizazi chako kiseme kulikuwa na mtu. Mungu akupe kuweka kumbukumbu katika jina la Yesu Kristo. Anasema na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Hapa ndipo penye msingi wa kuatamia maono na ndoto yako, kuatamia ndoto Mungu aliyoweka ndani yako. Anasema Kabla hawajaomba, mimi Mungu nimeshajibu. Amini mpendwa, mwezi huu kuna jambo linaenda kutokea. Ninaomba kama uko pamoja na mimi, amini kabisa, sema na amini kuna kitu kinaenda kutokea na kitatokea katika jina la Yesu Kristo. Anasema na wakiwa katika kunena Mungu atasikia. Manake ndio maana tumesema tuna maombi ya kuatamia. Maandiko yanatuambia ombeni bila kukoma. Katika Zaburi ya 119 ule mstari wa 76 anasema na kuomba fadhili zako. Haya ni maombi ya mtu, anasema ziwe faraja kwangu. Kwa nini? Huyu mtu amepita kwenye maumivu, huyu mtu amepita kwenye majeraha, kila mwaka akiomba hakuna kitu kinatokea. Na nilikwambia unapoomba vitu havitokei, mwili, nafsi na roho vinaugua. Na kuna watu wana majeraha, kuna watu wana presha, kuna watu wana sukari, kuna watu ambao saa hii wanasonona ugonjwa wa mawazo. Kwa nini? Wameomba, walitarajia, hakuna kilichotokea. Ninakuombea unapoatamia, unapoomba, unapofunga, unapomlilia Mungu, Mungu asikie maombi yako na akujibu. Mpendwa, Mungu tuliye naye ni Mungu aliye karibu sana na wanadamu. Natamani kukuambia usichoke katika kuomba. Inuka, omba. Ndoto ulizo nazo ni nyingi. Una ndoto zako za kiuchumi, una ndoto zako za kibiashara, una ndoto juu ya ndoa yako, una ndoto juu ya huduma yako, una ndoto juu ya mipango mikubwa ambayo unatamani itokee kwenye maisha yako. Usiache hizo ndoto adui akazishambulia. Atamia hizo ndoto na kuna kitu kitatokea katika jina la Yesu Kristo. Anasema na kuomba unifadhili fadhili zako ziwe faraja kwangu. Anasema sawa sawa na ahadi yako kwa mtumishi wako. Sasa ni nini tunakwenda kuomba? Nina maombi manne ambayo natamani tukaombe siku ya leo. Ombi la kwanza ni kwamba kila ndoto ulionayo itimie. Mpendwa, inawezekana kila mwaka kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako, unatamani kuvuka, unatamani kusogea, lakini hakuna kitu kinatokea. Kama ni madeni yamekuweka hapo na umelia na ulishazoea, kila mtu anajua kabisa, kila mtu anakusema vibaya, umefika mahali unasema na ikataa hii hali. Kwa hiyo ninataka kila mmoja ndoto ambayo iko ndani yako ikatimie. Hilo ni ombi la kwanza. Ombi la pili, Bwana akupe kibali cha kuzifurahia hizo ndoto zako. Maandiko yametuambia kwamba utaifurahia kazi ya mikono yako muda wa siku nyingi. Hatufurahii siku chache, tunatamani kufurahia muda wa siku nyingi. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu Kristo. Jambo la tatu, Mungu akupe siku za kuishi na kuyafurahia matunda ya kazi ya mikono yako. Unaweza ukafanya vitu nimekuambia pale mwanzo, na ghafla unashangaa, unafika mahali magonjwa yanakuja, hufurahii chochote, na unaona kila ulichokifanya watu wakiwa wanafurahia. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo. Ombi la nne, kwa neema za Mungu, Mungu ajibu maombi yako yote. Kwa hiyo pale ulipo nikukaribishe tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya neema ya kipekee. Asante kwa ajili ya mtumishi wako aliyeko mahali hapa sahi. Asante kwa ajili ya neema ambayo umeiachilia kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Ni mtumishi wako e Bwana, anatamani kuona ahadi yako ikitimia kwenye maisha yake, anatamani kuona ndoto yake ikitimia, anatamani kuona mkono wako kwenye maisha yake e Bwana. Ni ndoto nyingi alizozibeba, anatamani kuona ahadi yako ya kwamba atafanya na kitatokea. Umesema watajenga nao watakaa, watapanda nao watafurahia matunda yao. Ninaomba mtumishi wako katika mwezi huu tunaoomba ndoto zetu zitimie. Mungu uliye hai, kila anachokifanya aone e Bwana na matokeo yake, aone kikizaa, aone kikitokea. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba kibali e Bwana mbele zako, kila mmoja aone kibali kwa damu yako Yesu Kristo, kwamba Mungu ukatupe siku za kuishi. Tunakataa roho ya mauti kwa damu ya Yesu Kristo, tunaikataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo.
Roho yoyote ya mauti inayotembea na maisha yako, roho yote ya mauti inayotembea na kazi zako, roho yote ya mauti inayotembea na tumbo la uzazi, roho yote ya mauti inayotembea na miradi na mifugo yako, roho yote ya mauti inayotembea kwenye mahusiano yako, naibatilisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Adui shetani, achia, achia maisha ya huyu mtu, achia kwa jina la Yesu Kristo, na kuapisha adui, achia, achia, toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu za adui nazivunja, nazing'oa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila nguvu za giza, matamko mabaya nayabatilisha kwa jina la Yesu Kristo. Waliotamka ya kwamba hatazaa, nabatilisha hilo neno kwa damu ya Yesu Kristo. Waliosema kwamba hatafanikiwa, nabatilisha hayo maneno kwa damu ya Yesu Kristo. Waliosema hataishi kwenye hiyo nyumba, nabatilisha hayo maneno kwa damu ya Yesu Kristo. Waliosema hatasogea, nabatilisha hayo matamko katika jina la Yesu Kristo. Waliosema hatapata ndugu wala marafiki, nabatilisha hilo neno kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu uliye hai, ninakuombea ukambariki. Mungu uliye hai, ninamwombea huyu mtumishi akapate kuona watu sahihi kwenye maisha yake, akapate kuona kibali, akapate kuona mkono wako ukimtetea katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, hujawahi kushindwa Jehova. Naamini hata sasa hautashindwa, utatenda na zaidi ya kutenda. Mkono wako uko upande wetu. Mungu, ninakusihi mtumishi wako aone neema na kibali machoni pako. Anakutamani kuliko kipindi chochote, anatamani mkono wako kuliko kipindi chochote, anatamani nguvu zako kuliko kipindi chochote, anatamani huruma na neema yako e Bwana kuliko kipindi chochote. Naomba umjalie mtumishi wako kupokea katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante. Mungu, asante kwamba unakwenda kujibu maombi yetu na unakwenda kututetea. Mtumishi wako aone neema, mtumishi wako aone kibali katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kuamini kwamba umesikia maombi yetu na umetenda kwa damu ya Yesu, amen. Mpendwa mtumishi wa Mungu, ninakushukuru. Ni siku ya 11, bado tuna nguvu ya kuendelea. Ulikuwa pamoja nami mtumishi wa Bwana Jacob Mlawi. Nikukaribishe tena kwa msaada na maombi. Kuna namba iko hapo, unaweza ukaitumia nikakuombea kwa wakati wowote. Na zaidi ya yote, shiriki mahubiri haya kwa kushare na watu wengine, kwa kusubscribe, lakini pia kucomment, na Mungu atakuwa amekusaidia na wengine wakapona. Basi tuonane tena kipindi kijacho, na Mungu akubariki. Amen.